Kwa majina yangu ninaitwa Peter George Kasamia, ni mtoto wa madhabahu hii.
Amen.
Ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 5 ya mwezi huu wa 6. Ilikuwa mida ya saa 1 usiku. Nikiwa naenda kwenye shughuli zangu za kawaida, nilipanda daladala kuelekea barabara ya Arusha Road Mipango. Nilipokuwa nimefika Wajenzi, na nilikuwa nimepanga kushukia pale pale Wajenzi, lakini kabla hatujafika pale Mataa, daladala ambayo tulikuwa tumepanda ikachomoka tairi ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile daladala ikachomoka tairi ya mbele, ikabidi abiria wote tushuke na hatukulipa chochote, ikabidi ile daladala ifanyiwe marekebisho. Hiyo ikawa imepita. Sasa wakati narudi, ilikuwa muda umeenda kidogo, ilikuwa saa 3 na madakika yake. Daladala zikawa zimekata, ni adimu sana, zikawa zinapita bajaji. Ikanilazimu nipande bajaji mojawapo kati ya hizo zilizokuwa zinapita. Sasa nilipanda hiyo bajaji kufika Jamhuri, kilifanyika kitu cha ajabu zaidi ya kilichofanyika kwenye ile daladala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumefika pale Jamhuri, kulikuwa na gari kubwa ya mbao, ilikuwa imepakia mbao, imepaki pembeni. Yule dereva wa bajaji akahama njia, akaenda moja kwa moja akapiga ile gari ya mbao nyuma. Alipoigonga ile gari pale pale akuweza hata kuguna kwa namna yoyote ile, akawa amechanika kifua na amefariki. Bajaji hiyo ambayo nilikuwa nimeipanda. Lakini pia sikuwa peke yangu tu na huyo dereva. Kulikuwa na dada mwingine tumepanda naye nyuma. Yule dada akawa amechanika hapa kichwani na kuvunjika mkono wake. Kilichokuja kunishangaza ni kwamba mimi nilikuwa nimekaa upande wa mlangoni, yule dada alikuwa amekaa upande wa huku dirishani, lakini ule upande wangu mimi ambao tulikuwa nimekaa mlangoni, ule mlango ulikuwa umeshajifinya kabisa. Kwa lugha fupi na nyepesi ya kueleweka ni kwamba ile bajaji ilikuwa imepondeka, haitamaniki, haieleweki. Ikafika wakati wale watu waliokuwepo pale karibu na ile ajali wakachana turubai kwa nyuma kule wanapowekeaga mizigo, wakatutoa mimi pamoja na yule dada. Ambacho kinakuja kunishangaza zaidi, nilitoka sina jeraha la aina yoyote.
Yes.
Nilitoka sina hata mchubuko.
Chapa makofi makubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaona kwamba ni jambo jepesi sana, lakini kwa akili za kibinadamu hatuwezi kujitetea hata kidogo.
Kabisa.
Ilifika wakati nikajitafakari sana na nikajiuliza, sikuwa peke yangu kwenye chombo cha usafiri, lakini wengine wameondoka, mimi niko salama. Yule dada alikuwa ni mtu wa kuhema tu haraka haraka bila kuongea chochote, akapelekwa hospitali. Kesho yake ninakwenda hospitali kumwona yule dada, naambiwa alishafariki usiku wa manane. Ilifika wakati moyo wangu uliugua sana, nikamlilia Mungu. Nikasema, watu wanasema kwamba wewe Mungu huna upendeleo, ila kwangu mimi umenipendelea kwa namna ya ajabu.
Yes.
Umefanya zaidi ya ushuhuda, umefanya zaidi ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaeleze kwamba unapokuwa kwenye madhabahu, upigane vita zako wewe mwenyewe.
Yes.
Mungu anapigana vita zako kupitia watumishi wake ambao wanakuwa wamesimamisha kwenye madhabahu hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo nimejikuta nina deni sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, kiburi hakifai, jeuri hazifai. Katika yote Mungu anatufundisha kwamba yeye ndo mwenye akiba na dhamana ya maisha yetu.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mwanangu.